Tafakur daiman iwe katika sifati, katika majina ya Allah tabaraka wa taala, iwe katika vitendo vyake Allah tabaraka wa taala, na isiwe tafakkur fillah wa fi dhati llah, isiwe kwa Allah mwenyewe tabaraka wa taala, kwa sababu yeye amesema wazi, wala yuhituna bihi ilma, hataweza kumjua kumtambua abadan. Wala yuhitun ay wala yudrikun, hataweza kumdhibiti kwa kumjua abadan, hawataweza kupata uwezo huo wakamdiriki Allah kwa kumjua vizuri abadan, isipokuwa wao watazame sifa, majina. Na ndio maana kama tulivyosoma jana, elimu ya asmaullahi wa sifatihi wa af'alihi ajallul ulum, ni elimu tukufu zaidi kuliko elimu yoyote, kwa sababu wenyewe ahlul ilmu wanakwambia sharaful ilmi bima'lumihi, utukufu wa elimu kwa kile chenye kujulikana. Kwa sasa almalum fi hadhihi alulum huwa Allah jalla jalaluhu, anayejulikana katika hiyo elimu ni Allah jalla waala. Kwa hivyo hii ni ilmu namba moja kwa mwanadamu. Sema sharaful ulumi huwa ma'rifatullah, kwa sababu fa inna ajallu ulumi min ma'lumihi, kile ambacho wewe unakijua ndio utukufu wa elimu unaambatana. Ukijua kutengeneza sigara, maana hiyo elimu ni level ya kutengeneza sigara, kwa maana unachanganya nini na nini inatokea sigara, hiyo level yake. Ukijua kutengeneza biriani pia, ukijua kutengeneza uchawi, elimu yako ndio hivyo. Vipi kumjua Allah jalla? Leo mtu anayejua kutengeneza ndege, sio kuiunda ndege, imeharibika akaitengeneza, huyu mtu anakuwa na utukufu kiasi gani kwenye maisha yetu? Na hata akileta posa nyumbani, unaonaje ile posa yake? Siku kucha siku utakuwa ulali eh? Kwamba injinia wa ndege utakuja kukuposea, utalala kweli siku hiyo eh? Sio na mkeo mtakaa sitting room mpaka asubuhi mnajadili tu itakuwaje. Na binti kama kaonyesha kidogo kugoma goma, hizo naswaha atakazopewa si mchezo. Zitatumika naswaha, akibisha sasa utatumika ubaba, kwamba sasa kama mkuzaa mimi, kama mkuzaa mimi, sasa kumbe kamzaa nani? Almuhim, kumjua Allah jalla waala ni jambo kubwa. Wallahi, mwanadamu angelijua angetoa kila kitu chake amjue tu Allah azza wa jalla. Kumjua ndio kutakokufanya wewe uishi maisha anayoyapenda, na kwamba wewe kutoka kwako nyumbani, kutembea kwako, kuongea kwako, kuamua kwako, vipaumbele vyako vyote vitakuwa na thamani kwa Allah jalla waala, kwa sababu daima utakuwa katika mardhatihi, katika kumridhisha yeye na wala sio namna nyingine. Na hili ni jambo ambalo Muislamu anatakikana kuwa nalo. Asipojua jambo hili hana thamani yoyote mwanadamu huyu, hata kama anajua kila kitu. Kama alivyosema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, waman lam ya'rif rabbahu fahuwa jahilun wa in arifa kulla shay, simjua Mola wake huyu ni jahil, hata kama anajua kila kitu, kila kitu ajue, lakini maadamu hamjui Mola wake, kwa sababu katoka kwake na anarudi tena kwake, lakini hamjui. Haya, niambie, huku kutoka kuna neno, kurejea je, panarudika vipi? Haparudiki kijanja janja. Kurudi tunarudi sote, lakini je, unarudi katika misingi anayoikubali au unarudi hali ya kuwa amekukadhibikia na anakusubiri kwa hamaki kubwa ili akakuadhibu vibaya milele na milele? Hili ni jambo ambalo Muislamu anatakiwa kutafakari daiman wa abadan na kuangalia kitu gani anafanya katika maisha yake. Wazi alkalam.